Katika maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa hazina ya Hustler, Rais William Ruto ametangaza kuwa Wakenya ambao wamekuwa wakikopa na kuwekeza kupitia hazina hiyo sasa wataanza kupokea riba ya asilimia 12 kila mwaka. Vilevile, Rais Ruto ameongeza kuwa Wakenya ambao wamekuwa wakichukua mikopo mara kwa mara na kulipa sasa wataongezwa kima wanachokopeshwa kwa asilimia 100, huku mikopo kwa vikundi ikiongezwa kwa kati ya shilingi 200,000 hadi shilingi milioni 1. Mwige William anatufungulia taarifa zetu za upeo wa TV47 siku ya leo.
Rais William Ruto ameongoza maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa hazina ya Hustler mwaka jana. Rais Ruto akisema ni miongoni mwa ahadi zake alizotimiza kwa lengo la kuwezesha biashara ndogo.
Wengine wamepeleka huko kusema watu wengi wamekosa kulipa. Mimi nataka niwaambie the good news. If this product was what they are saying, it wouldn't be sustaining itself as I talk to you today.
Wale ambaye walikuwa hawatutakii mema walikuwa wanasema hii mahasla wakipewa hii pesa watapotea nayo.
Kiongozi wa taifa akitangaza kuwa umefikia wakati kwa watu wanaoweka akiba na kukopa kupitia hazina hiyo kufurahia manufaa yake. Ruto akitangaza kuwa kati ya bilioni 2 ambazo ni jumla ya pesa zilizowekezwa kupitia hazina hiyo, Wakenya milioni 1.2 watapata riba ya asilimia 12. Pia Wakenya wanaweza kupata asilimia 30 ya pesa walizowekeza katika hazina hiyo, akiwarai kuwa yule hatachukua pesa hizo alizoweka atapata nyongeza ya asilimia 30 ya pesa hizo.
Kila Mkenya ambaye uko na savings, ile 30% unaweza kuwithdraw ukaenda ukafanya kazi yako, lakini ukiacha pale, tutatumia hiyo savings baada ya mwezi moja to double the limit.
Lingine ni kuwa tarehe 31 Disemba kila mwaka, Rais ametangaza malipo ya nyongeza ya asilimia 12. Pia vikundi sasa vitapata mikopo zaidi ikiwa ni kati ya shilingi 200,000 hadi milioni 1.
Na tunataka kila mtu apate nafasi ya kujisimamia kwa sababu tulisema kazi ni kazi.
Kulingana na Rais, hazina ya Hustler kwa sasa inahudumia wateja wa mara kwa mara zaidi ya milioni 7 na watu milioni 21 wakikopa mikopo zaidi ya bilioni 39.5. Mwige William, TV47.